Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari bwana, sasa hivi hapa tunavyozungumza ni ameposti hapa picha yake moja akiwa nadhani anafanya hili ni tangazo hili nadhani hili ni tangazo hili la Momo from MTN. Unaona bwana, so manake hapa ni kama alikuwa anafanya tangazo fulani hivi. Sasa baada ya kuwa Zari bwana ameposti hiyo picha yake safi, nadhani hapa alikuwa ofisini kwake, komenti za waja pale hazihusiani na kila ambacho amekiposti, bali zinahusiana na tukio ambalo linaendelea kwa sasa hivi kati ya Zari pamoja na Shakibu. Tukio ambalo kwa sasa hivi bwana linaendelea kati ya Zari pamoja na Shakibu. Shakibu kuweza kufanya interview kwa Mange Kimambi na vitu kama hivyo, ambapo hapa anasema kwamba Mama T Zari Boss Lady anasema kwamba wasamee wote na umsamee pia mume wako, sote tunafanya mistake, hebu kuwa na huruma juu yake. Akasema kwamba akaendelea kwa kusema kwamba Mama T please forgive him. Akaja akasema kwamba hivi unajua inauma kiasi gani pale mume wako anapoenda kushare vitu vyenu vya siri kwenye meza moja na adui. Unajua inauma kiasi gani pale ambapo mume wako anapoenda kushare vitu vyenu mlivyokuwa mnavifanya vya sirini kwenye meza moja na adui. Akasema kwamba kushare meza moja na adui huwezi ukajua kuwa labda Shakibu katengeneza stori yake mwenyewe ili mradi kuweza kupata tu pesa kwa huyo adui. Anasema kwamba hawezi Shakibu kumdhalilisha mwanamke wake, no. Anasema kwamba sote tunajua hilo ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyu akaja akasema kwamba wewe hujitambui. Anasema kwamba haiwezi kwamba hawezi akasamehewa mtu ambaye ameenda kushirikiana na maadui. Huyu akaja akasema pia kwamba amepata jina kila mmoja. Sasa hivi tunajua Shakibu ni nani. Yote ni kwa sababu ya Zari Boss Lady. Kivipi unaenda kumsaliti mwanamke wako kwa sababu ya pesa ndogo tu ambazo umepewa tena na adui wa mwanamke wako? Hasa kwamba no matter what, hakuna haijalishi kitu gani ambacho amekisema kwenye interview, lakini ile kitendo cha kwenda kukaa meza moja na adui, huo ni usaliti mkubwa. Hasa kwamba hivi unatarajia Zari Boss Lady atamwamini vipi Shakibu again pale anaporudi katika maisha yake? Huyo ni msaliti tu. Akaja akasema acha ujinga wewe. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa nini mnajaribu jamani kutengeneza stori zenu wakati bado sote hatujasikia interview. Labda kwenye interview amemdhalilisha Zari Boss Lady. Kitu cha kwanza unatakiwa uelewe kwamba Zari Boss Lady hawezi kumkubalia tena Shakibu kwa sababu tayari Zari ameshaondoa uaminifu wake kwa Shakibu. Yule ni adui, amemsaliti Zari Boss Lady kwa kwenda na kuzungumza na adui wa Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba sasa nani mjinga hia? Nani mjinga hapa? Hasa kwamba wewe ambaye unajaribu kusambaratisha watu kwa sababu unahisi kwamba Shakibu kamsaliti Zari, au mimi ambaye najaribu kuwapatanisha hawa watu na kuomba wasameheane. Nani mjinga? Sote tunafanya makosa. Anasema kwamba lakini haimaanishi kuwa kwamba sote tunafanya makosa na tunajifunza kutokana na makosa. Haimaanishi kuwa mtu unapofanya kosa hutakiwi kusamehewa. Akaja akasema pia kwamba by the way, hapa naona watu wameanza kubishana kweli kweli kuhusiana na hicho kitu cha Shakibu kwenda kufanya interview kwa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Asa mimi nadhani Shakibu alichukulia tu hasira kuona ile video ya Zari pamoja na Diamond. Siku zote Zari pamoja na Diamond wanazungumza kwa ajili ya watoto wao na hakuna chochote kinachoendelea baina yake pamoja na Diamond. Yakaja akasema kwamba nadhani Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz hawa ndo wasaliti. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Zari Boss Lady, Yuda yuko anazunguka huko mtaani kutafuta pesa kupitia jina lako. Anasema kwamba huyu mwingine afukaja eti manake Shakibu ameanza kumuita Yuda kwa sababu kwamba Mama T ukifa uozi na kupenda mpaka na kupenda tena, fukuza lile janaume kama kuongea shiti bloko kabisa, tupa nje. Hasa kwamba nao mimi the kwamba mimi na we kwamba mimi the wewe jamani, anasema nao mimi the wewe mzuri, achana na ndoa leo, wanao lea wanao kura maisha. Lakini hapa nadhani anamaanisha kwamba labda mimi ningelikuwa ni wewe ni kuachana na ndoa. Sasa maandika mimi the wewe sema kwamba yeye angelikuwa ni Zari Boss Lady ni kuachana na mambo ya ndoa kabisa na kula maisha yeye pamoja na watoto wake. Maona bwana, na kulea watoto wake basi full stop. Lakini sasa uwezi ukajua mtu ana hisia na nini, haja zake atakuwa anaenda kuzitimizia wapi kama atakuwa ni mtu ambaye anarukaruka pasipokuwa na ndoa. Yakaja akasema kwamba just like Kim Kardashian, popote ambapo unaonekana kwenye posti zako basi una test good well Mama T. Yakaja akasema kwamba usiamini sana mtu kuwa karibu na watoto wako, dunia ishageuka hii mama. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, kwa nini watu jamani mnaleta issue za ndoa kwenye hii post ya Zari Boss Lady? Hapa ameposti kwa sababu ya biashara zake. Mfano sio kwamba ni mtu ambaye ana focus sana kwenye pesa. Anasema kwamba watu jamani, mnatakiwa mbadilike, muangalie post inasema nini. Hapo tumeambiwa use MTN Momo to transfer the money. Akaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema kwamba a strong woman is a beautiful. Anasema kwamba balance of power and the grace. Anasema kwamba she cannot be okay. By the way, hapa ameandika vitu kwa kuunganisha unganisha sana huyo. Yakaja akasema beautiful smile MTN Momo. Yakaja akasema kwamba endelea kutafuta tu pesa mama la mama.